Yetu ya mwisho ulisema Simba kama angetumia matokeo yake ya kwenye makundi yalikuwa yanamnufaisha zaidi kwa namna ya matokeo aliyopata kwenye group stage, lakini ameenda ugenini, ameruhusu idadi kubwa mabao ambayo ameiweka nusu fainali rehani. Kwanza unazungumziaje hilo?
Sema Simba hawajaanza na mguu mzuri kama ambavyo mara zote wamekuwa wakianza na mguu mbaya kwenye mechi za robo finali. Na siku hiyo nilisema kwamba mechi ya kwanza ya robo finali ndio imekuwa tatizo kubwa sana kwa Simba. Mechi ambayo hata ukiangalia ile walioanzia nyumbani pia hawakufanya vizuri. Nafikiri walishinda bao 1-0. Lakini wanapokwenda ugenini unaona na Kaizer walipoteza bao 4. Safari hii wamekwenda wamepoteza bao 2. Unaweza ukasema wameanza vibaya, lakini wana nafasi ya kurekebisha na kurekebisha kutakuja kwenye mechi sasa hii inayochezwa Jumatano.
Mashabiki wengi kama wana hofu na kikosi cha Simba namna kinavyo perform, ingawa katika mchezo dhidi ya Al Masry wali dominate game lakini walishindwa kufunga. Unalionaje?
Hakuna faida yoyote kudominate game alafu zile nafasi ya uzigeuzi kuwa mabao, na hauwezi ukapata ushindi bila ya kufunga. Simba kiukweli kwa maana ya takwimu inaonekana walicheza vizuri, lakini kwa maana ya matokeo na walichokuwa wakikihitaji walicheza vibaya. Kwa hiyo kuna tatizo kwa Simba lilitokea ambalo ninaamini watakuwa wameanalyze na wanapaswa kulifanyia kazi kwa ajili ya kurekebisha. Kwa sababu kilichonishangaza mimi Simba walivyokuwa wakicheza ilikuwa utafikiri kila mtu alikuwa ameahidiwa kifungo labda unapewa dola 10,000 au 20,000 au kuna zawadi yako ukishinda. Kwa kila mtu alikuwa anachukua mpira anakimbia yeye mpaka afike mbele apige shuti au agongane na mabeki aanguke mpira uchukuliwe. Kulikuwa kumekosekana umakini mkubwa na hasa kwenye ile zoni ya mwisho ambayo Simba ndio wanakwenda kucheza na adui. Unajua kitu kilicho kinanishangaza sana, nilikuwa na hesabu ukiangalia kwenye zile takwimu kwamba bao wale wamefanya shots on target 2 wamefunga mabao 2. Na Simba ndio walionekana ni timu kubwa, timu ina uwezo kuliko wao ambao walikuwa wapo nyumbani. Kwa kulikuwa kuna shida kubwa kwa kweli, na Simba wanapaswa walifanyie kazi hilo, na ninaamini watakuwa wamelifanyia kazi. Bahati nzuri sana kocha Fadlu Davids amekuwa muungwana, amekiri kwamba kulikuwa kuna tatizo. Ukiona mtu anakiri hivyo maana yake ujue kuna nafasi ya kulifanyia kazi lile tatizo.
Watu wengi wanahisi kama sio Waarabu wakali. Ukitazama Al Masry wanaona kabisa sio Waarabu wakali, na hata walivyokuja Tanzania hawakuja na vurugu kama tumewazoea kwa Al Ahly au Berkane wanapokuja na vitu vyao, lakini hao wamekuja tu simple na wamekubali kupewa basi, hatujaona vurugu zote zikitokea airport.
Hawa wana rekodi ya kuitoa Simba kwenye michuano ya CAF. Na nimesahau kidogo, nafikiri mechi hapa ilikuwa sare ya 1-1 au 2-2. Halafu tukasafiri kwenda, niwaambie ile mechi ilikuwa ina vurugu sana, kule ikawa 0-0. Ni timu ambayo inawezekana isiwe na vurugu nyingi sana au kelele nyingi sana, lakini ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vyake kwa utaratibu sana. Kwa sababu kama unaona pale walikuja wakapata sare ya 2-2, kule wakaenda 0-0. Ukiangalia Simba ilitolewa kwa sare sare, lakini kilichowatoa Simba ni hesabu za Al Masry hapa kwa kupata mabao mawili ya ugenini. Tayari kwenye nusu finali, robo finali au nusu finali au finali, zinapochezwa mechi mbili unahesabu dakika 180. Dakika 90 za kwanza zimeshachezwa. Mwenye advantage mpaka sasa ya kusonga mbele ni Al Masry. Simba wanakuja kujaribu kwanza kuiua advantage hiyo ya Masry, halafu baada ya pale kupambana kuwazidi Masry na kwenda kusonga mbele. Simba wana mlima wa bao 2. Masry wakija hapa wakafunga bao 1, kwa Simba utakuwa ni mlima mkubwa sana. Kwa hiyo Simba ndio wako hatarini zaidi. Na wachezaji wa Simba wasibweteke yale maneno ya kusikia kwamba wakuja tuwafunga 6, tuwafunga 7. Wanaweza wakatusurprise kwa sababu ni timu ambayo ya level inayocheza ligi kuu ya Misri. Ukiangalia hata mechi juzi wametoka sare na Pyramids, si ndio? Pyramids ni moja ya timu bora kabisa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya Simba kuchukulia serious, na especially hesabu nyingi zianze kwa Simba kuanzia kipindi cha kwanza. Dakika 45 kama zinaisha Simba hawajafanya lolote, ni tatizo kubwa sana. Au ikitokea kwenye football Simba anaweza akatanguliwa wakati majority ikiwa inaamini Simba ndio wataanza kufunga, Simba ndio watafunga magoli mengi. Kama watatokea Simba wametangulia, wanatakiwa utulivu kuhakikisha wanacheza na kuweza kushinda. Ni mechi ambayo Simba wanaweza kushinda, lakini lazima watambue kwamba haiwezekani kushinda kwa wepesi, haiwezi kuwa rahisi. Kama wataichukulia kwa urahisi basi wanaweza kukuta unashinda lakini hawe. Maana Simba kuna vitu viwili, kuna kushinda na kufuzu au kusonga mbele, lakini unaweza ukashinda na ukabaki pa 2-3. 3-1, wale wana advantage. Au pa 3-2, si ndio? Kwa hiyo yote inawezekana Simba akaa kwenye hatari zaidi kuliko wale Al Masry, na ukizingatia Waarabu wana nia kupoteza muda, wanataka kukaa chini, wanataka si kufanya nini, kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo zuri sana Simba kama watapambana kuhakikisha hawadharau na hawaoni kama ni mechi nyepesi inayowezekana. Ni vizuri kuamini ni mechi ngumu ambayo inatakiwa ipambaniwe ili kuwezekana.
Mashabiki kama wanaanza kupoteza imani na Ateba Mbida, nyavu hazitikisiki kule kwenye shirikisho.
Kwa kweli anatakiwa ajirekebishe. Hata siku nimeona watu pia wakimlaumu referee, nimeona kweli ile penalty Simba kawanyima, lakini kosa moja la referee haliwezi kuifanya Simba ishindwe kutumia nafasi 5, 6, 7, 8 ilizozipata. Kosa moja la referee haliwezi likawa ndio ugumzo kuliko kiwango ambacho cha chini kimeonyeshwa na washambuliaji ambao wameshindwa kufunga. Na niliandika juzi mimi kuhusiana na kocha kwamba sasa anapaswa kusikiza muziki wa Mukwala, kwa sababu kila alipokuwa akijaribu kusikiliza midundo yake ilikuwa inamfurahisha, lakini bado anaonekana kama hamuamini na nini. Lakini ni vizuri kwa sababu Ateba yupo, anaweza kaanza na Mukwala, kama Ateba atashinda akamuingiza Mukwala. Ni jambo ambalo linawezekana sana. Lakini kuna kitu kingine mimi nilikiona watu hawajakizungumzia kabisa, au kama amekizungumzia kwa chini chini, kwa sababu unajua mashabiki nao wana tabia ya kuwapenda wachezaji. Kamara Pinpin ndio amekuwa tatizo kubwa la Simba katika ile mechi. Mashuti mawili, la kwanza lile imepita kwa wepesi sana, na mimi nikapata yani hisia kwamba huyu hakuwa fiti na match fitness hakuwa nayo. Nafikiri labda ulikuwa ni uoga wa benchi la ufundi kuanza naye, jambo ambalo mimi nilifikiri labda uoga wangeanza naye angefungwa alisali watu wangeambia kwa nini mlimweka nje Kamara. Lakini bado kulikuwa kuna maelezo kwa sababu alikuwa ni majeruhi. Bao la pili talaumu bure, nimeona Simba wanasema offside sio ya nini, mimi sikuona kama kuna offside, lakini mpira ule umekuja, kipa atakuwa auteme pembeni kwa sababu move ya watu inakuja kutoka nje kuja ndani katikati yake yeye. Hauwezi kurudisha ule mpira katikati, ni kitu cha ajabu sababu bora umrudishie mtu wa pembeni apige tena cross au atakuwa ameshajipanga. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa jingine la kiufundi la kipa. Kwa hiyo ukiangalia mabao yote mawili ni kosa la kiufundi la kipa. Sasa je, amekuwa fiti? Wamekaa wamezungumza naye au wamemwacha tu kwa sababu ni kipa wao bora, hawawezi kusema. Kwa hiyo ni jambo zuri sana pia wakaliangalia tatizo la goalkeeping ambalo limewafanya Simba waingie kwenye matatizo makubwa katika mechi hiyo.
Elie Mpanzu, unazungumziaje kiwango chake na unampa nafasi gani katika mchezo wa marudiano?
Amecheza vizuri, only anahitaji support ya wenzake pia. Hakuna timu inaweza ikawa inafanikiwa kushinda ikiwa na mchezaji mmoja tu. Wala mchezaji mmoja anakimbia peke yake, anakimbia anakwenda anapiga shuti, anakimbia anakwenda anapiga shuti, haiwezekani. Ni lazima mnapoitwa timu mwe mna uwezo wa kushirikiana, na mimi ninaamini Simba kama watashirikiana, kila mmoja akaonyesha kiwango chake kwa ubora na akawa tayari kushirikiana na wenzake kwenye timu, mimi naamini wataweza kushinda na ikiwezekana wakafuzu.
Simba safari hii wamemwalika Shehe wa Mkoa, wamemwalika Mtume Mwamposa kuwa sehemu ya mchezo wao, kwa maana ya kukamilisha ile kauli mbiu ya hii tunavuka. Imekuwa na maoni tofauti, watu kuwaona hawa watu wa dini kujihusisha kwenye mchezo wa mpira wa miguu hususa kwenye mechi za Simba.
Mimi naamini hata wao wanakuwa ni mashabiki wa timu zao pia, na wanapoalikwa, kwa sababu ni watu wa watu, ni jambo zuri, na ukizingatia sasa hivi ni jambo la kitaifa hili, sababu sisi hatuna timu tena sasa hivi, tuna timu moja tunayoshiriki michuano ya kimataifa. Tulishapoteza mapema Azam nafikiri na nani Azam alivyotolewa nafikiri na Coast, alafu baadaye kwenye Champions League tukampoteza Yanga tena. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hatua hii ya robo finali tumefanikiwa kuwaingiza Simba. Simba ambao wakibaki robo finali hakuna kipya wanaweza wakatuambia. Simba ambao tunatarajia waende nusu finali ili kuendelea kuibeba Tanzania. Vizuri kabisa. Mimi nafikiri kualika mashehe wa mkoa, kualika watu wachungaji, si ndio, kama Mwamposa, ni jambo zuri na inaonyesha kabisa kwamba hili jambo limechukuliwa kwa uzito. Lakini nimeona pia wamemwalika Rais Karia na yenyewe ikazua gumzo. Lakini nikaona ni ile watu nafikiri wanakuwa wanakosa vya kuzungumza na wanatamani tu kuzungumza au wanasikia raha kuzungumza au na wangependa kuzungumza ili waonekane, lakini kwa sababu Karia ni kiongozi wa shirikisho la soka Tanzania, sasa hivi timu yake iliyo katika michuano ya kimataifa ni moja tu, Simba. Anapaswa kuiunga mkono tena kwa kila hali. Na Karia kwenda kwenye mechi za Simba, kwenda mechi za Yanga ni jambo geni? Amekwenda mara nyingi tu. Kwani Yanga hawajawahi kumwalika? Na kama Yanga hawajawahi kumwalika, kwani kuna ubaya Simba wakimwalika? Kwa Kwani lazima Simba wamwalike, Yanga wamwalike ndio na Simba wafuatie? Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na nafikiri hata wale watu wa Yanga ambao ni watu wa mpira wanakuwa wanaona hiki kinachojadiliwa ni kitu cha hovyo hovyo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa fikiri hiyo tungeacha tukafocus, kwa sababu timu yetu inapaswa kuingia katika hatua inayofuatia. Mimi naamini hata wale Yanga wanaopenda mpira wangefurahia pia kuiona Simba inafanya vizuri zaidi, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho tunaweza kuendelea kuiweka Simba kwenye ramani ya mpira kupitia timu yetu moja iliyobakia.
Jembe, tupe experience yako. Tumeona Simba ametangaza hadharani kwa yoyote atakayetia mkono mechi yao dhidi ya Al Masry watampeleka chini ya ardhi, kwa maana wataua mtu, hawataki masiara, wamedhamiria ubaya ubwela. Unaamini kuna namna yote timu kutokea ndani inaweza kutia mkono kwenye mchezo Simba Al Masry?
Kwanza mimi nataka nikuulize hapa, hivi tunapoongelea Simba hapa tunatia mkono, maana sasa nikapelekwa chini. Tunatia mkono hapa au hatujatia mkono?
Hapo hatujatia mkono.
Kama hatujatia mkono vizuri, maana kupelekwa chini sio jambo zuri. Mimi nafikiri ni mikwala ya kimpira. Mimi sidhani kama hizi timu bado zinayo mambo, itakuwa ni mambo ya kizamani sana. Lakini sidhani kama Yanga leo wanaweza kuingilia si mechi ya Simba, na hata kama watakuwepo siamini itakuwa ni uongozi wa Yanga, labda itakuwa ni watu wengine tu, mashabiki wameamua kufanya hivyo. Lakini bado Simba kama watajiandaa vizuri, watacheza vizuri, si ndio? Hata huo mkono unaotiwa si utatiliwa wapi? Kwa mimi ninaamini ni watu watakaa, na ushauri wangu wale ambao wanaona wanaweza kwenda kuishangilia Simba hata kama ni Yanga, unakwenda uwanjani pale kuangalia mpira. Na kama unaona hauwezi kushangilia na unataka kuzomea, basi unapumzika nyumbani, afu unawaachia Simba wanaenda kupambana na wao wenyewe. Kwa mimi bado nina imani hakuna mtu ataitia mkono wala mguu. Na ni washauri Simba wasipeleke mtu chini, sio jambo zuri.
Lakini Yanga wameomba kualikwa, lakini Simba wamesema hata kama wakichanganyikiwa hawezi kualika Yanga.
Wamekataa kualika Yanga?
Ahmed Jati amefanya mahojiano akasema hata kama Simba wamechanganyikiwa kiasi gani hawezi kualika Yanga.
Hawezi kualika. Sijui, lakini unajua bana, zamani ilikuwa watu wanaalikana. Mpira sasa hivi kidogo hapa katikati ilitokeaga wasemaji wakaufanya unaukoo umekuwa na uadui sana. Na mtu kuwa Yanga labda Simba hapendi, au mtu kuwa Simba Yanga anaona kama ni kitu kibaya sana. Nchi yetu hii huwezi kuwachagulia watu kuwachague nini cha kukifurahia, wala huwezi kumpangia mtu awe Simba au awe Yanga. Kwanza ukianza kuwapangia watu huyu awe Simba au Yanga ni kupoteza muda tu, na ni mambo ya hovyo kabisa kuyawazia au kuyasikia. Kwa hiyo kama wamegoma kualika wao Simba, sisi hatuwezi kusema lolote. Tuwaachie wao, kwa sababu mimi na wewe tena tuna uwezo wa kumwalika mtu kwa sababu ni shughuli yao hawataki, basi tuiachie hivyo.
Neno lako la mwisho kwa kijana wako Ally Kamwe kwa kile kilichotokea, na pia kwa wasemaji wengine kuhusiana na viongozi wa serikali, lakini pia na wao maeneo yao ya usemaji wa vilabu vyao.
Mimi nimeona Ally amewekwa ndani. Kwanza nimpe pole kwa sababu mimi Ally ni kijana wangu, na anapotokea amefanya kitu kinamfanya aonekane kakosea, mimi najisikia vibaya kwa sababu mimi ni sehemu ya parts ya kuona au kufanya Ally awe leo vile, hata kama ni tofali moja. Kwa hiyo namshauri kwanza kabisa kuheshimu mamlaka. Unapokuwa msemaji saa zingine unajua kuna ile push inayotoka ndani, kutegemea labda ni kiongozi au ni shabiki, sometimes wanakupush, lakini end of the day umeona Ally amekaa ndani peke yake. Kwa hiyo ni vizuri tu sana kuheshimu mamlaka. Kuna namna ya kuongea na kila mtu. Kuna namna, mfano Ally akikutana na mimi, mfano sidhani kama ataongea na mimi kama anaongea na wewe Ally, kwa sababu atakuwa anajua anaongea na kaka yake. Kwa hiyo ni jambo zuri wakati mwingine kumheshimu mtu unapomwona kwenye nafasi, especially mtu mkuu wa mkoa, mteule wa rais wetu, mwakilishi wa watu wengi wa mkoa. Kwa kuna namna pia ya kuongea naye, usiongea naye kama unaongea tu na watu wengine wa mpira au masela. Na ninaamini watu bora zaidi huwa wanaimarika baada ya kukosea. Kukosea kwa Ally mimi naamini kutamfanya awe bora zaidi. Kwa hiyo atakuwa amejifunza jambo, na mimi tutarajie, naamini kumuona Ally akiwa bora zaidi alivyokuwa.
Kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao.
Muhimu sana kwenda kwa wingi. Hauwezi ukawa unasema tumeshatoka, si tumeshafanyaje afu ukakaa nyumbani. Kwenye vita mnaungana. Kama kweli nyinyi mnaona kuna vita mkaenda kuungana, hata kama mkitoka mnakuwa mmetoka wote, kwa sababu wakati mwingine Simba imewavusha wote. Kwa hiyo ni vizuri wakajitokeza kwa wingi kwenda kushangilia. Lakini hapo hapo nilikuwa nataka niongeze kitu. Mashabiki wa Al Masry ndio mashabiki wa hovyo zaidi kwenye soka la Egypt. Ni mashabiki ambao wana adhabu, mashabiki ambao wameshawahi, kama unakumbuka historia ya kuuawa watu 74 including polisi mmoja kwenye uwanja wao pale Port Said. Wenyewe wanaita soka massacre. Ni jambo la hovyo limewahi kutokea kwenye mpira wetu, na waliofanya ni mashabiki wa Al Masry. Na kama unakumbuka kiungo nyota wa zamani wa Ahly pamoja na timu ya taifa ya Misri, Mohamed Aboutrika, ambaye mimi ndio mchezaji wangu bora zaidi wa Misri kwa mara zote, kwa muda wote.
Alitangaza kustaafu soka siku hiyo hiyo. Lakini hata kocha wake yule Mreno naye alitangaza kustaafu soka siku hiyo hiyo, kwa sababu waliwaona mashabiki wa Al Masry wakiwachoma visu mashabiki wa Al Ahly ambao walijitahidi kukimbilia wakaingia kwenye vyumba. Kwa wakawachoma visu wale wakiona wanawaua. Kwa wale waliuawa wakiona wakaamua kustaafu soka. Natoa onyo kwa watu ambao watakuwa wanahusika na ulinzi wa uwanjani kuwakagua sana mashabiki wa Al Masry, kufanya ulinzi ambao ni bora zaidi, kwa sababu ni mashabiki wa hovyo, ni mashabiki wasiofaa, ni mashabiki ambao wana rekodi mbovu kwenye mpira. Ni vizuri kutowachukulia easy easy, ni vizuri kutoona kama ni kitu cha kawaida. Wawalinde, wawachukulie. Lakini pia niwaambie mashabiki wa Simba tayari timu yao ishakuwa pata ban, si ndio? Kutokana na ule ugomvi kutokea nafikiri mashabiki wa Faction, kwa Constantine. Kwa ni vizuri hiyo isijirudie. Na ni vizuri kuwaepuka hawa na ikiwezekana kuwaachia watu wa usalama waweze kuwasimamia vizuri hawa watu badala ya wao kuingilia. Si kwamba tu wanawaogopa, sababu kwenye vita hauwezi kujua nani itamtokea. Hata wao wanaweza wakaumizwa wa mashabiki wa Al Masry, lakini ni vizuri kufanya vurugu zisitokee tena kwenye uwanja wa Mkapa katika hizi michuano ya CAF, kwa sababu tayari Simba wameshangatwa na nyoka. Ni vizuri wakaogopa kila kitu ikiwemo majani.
Shukrani.
Asante sana.